Leo kuna kitu kinaitwa Bongo Flava. Bongo Flava walianzisha kina P Funk na kina Master J, si ndio walianzisha Bongo Flava?
Bongo Flava.
Kutokana na vionjo Oriental wakavichanganya na vionjo vingine vya West Africa na vionjo wakaunda Bongo Flava. Leo Bongo Flava haipo tena, kimebakia tu ni Bongo Flava wanaita, lakini kwa kweli sasa hivi hakuna Bongo Flava. Sasa hivi tuna mapiano, tuna Afrobeat, tuna Zouk, naona sijui unaelewa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tena sisi ni koti la kuazima, na koti la kuazima shehe sio lako. Hiyo kanzu ulokuja nayo kama umeiazima, akija mwenyewe bwana nipe kanzu yako, utadhalilika. Na nielewa eh? Leo hatuna muziki wetu sisi hapa. Sasa hivi muziki wote ni wa tunakopi na tunaona fahari kuiga muziki wa watu. Fikiria huwa mapiano wameunda wa South. Ma DJ tu wamekaa kuunda kama P Funk na Master J walipounda Bongo Flava. Lakini wao wana muziki wao wa asili, Mbai, Jive, Kwela, Mbakanga. Rumba Kongole limetambuliwa mwaka jana, mwaka juzi tarehe 20 Novemba kama na UNESCO, United Nations Education and Scientific and Cultural Organization, kama heritage ya Congo, Rumba Kongole. West Africa muziki wao unajulikana kabisa, Caribbean ni Zouk. Waarabu Misri muziki wao unajulikana kabisa, hawa ni Taarab. Algeria muziki wao unajulikana kabisa, wao ni Rai. Wa Jamaica muziki wao unajulikana kabisa, hao ni reggae. Latin America muziki wao unajulikana kabisa, wao ni salsa, montuno, cumbia, charanga. Ukisema moja kwa moja mtu anazungumzia West jirani zetu. Ukisema Ohangla, Benga, watu wanajua unaongelea Kenya. Ukisema Oriema wanajua unaongelea muziki kutoka Uganda. Ukisema Sambolera wanajua unaongelea muziki kutoka Burundi. Ukisema Umunezero wanajua unaongelea muziki kutoka Rwanda. Wa kwetu upi, shekhe wangu?
Sasa upi unapaswa kuwa muziki ambao kuwa alama ya muziki Tanzania? Muziki
Si mpaka muutafute, kwani hao waliupata wapi? Kwa hiyo sisi tutaendelea kusindikiza tu kwa kuchukua vionjo vya watu kwa madai kwamba soko linataka hivi hivi. Soko, kwa nini Waafrika Kusini hawajasema soko linataka Afrobeat wakaunda kwao? Kwa nini wa Nigeria wasema soko linataka salsa wakaunda wa kwao na umekubalika? Hawa wote kama hujakiunda kitu chako hakiwezi kujulikana. Sasa mziki wa hapa, wasanii wa nyumbani hapa wanafanya production yao, miziki yao yote kwa ajili ya local market. Kumbuka kitu kimoja, mziki sasa hivi ni biashara. Watu wanasema vifaa vya China ni vibovu, si kweli. Wachina wanatengeneza the best products in the world. Tazama kampuni yote, Apple, Microsoft, nielewa, yote yako makazi yao wapi? China. Wanaangalia soko. Wewe Mtanzania ukikuletea simu ya milioni 3, sijui kama utanunua, wanakuletea 50,000. Sasa miziki inayozalishwa hapa ni kwa ajili ya local market, sio international market.